Hii ndiyo etymology ya neno Feisal. Neno Feisal katika lugha ya Kiswahili ni nomino au jina pekee unaopewa watoto wanaume na ni jina maarufu lililopata kutolewa kwa watu mashuhuri duniani akiwemo mmoja wa wafalme huko bara Arabu. Neno Feisal limechukuliwa kutoka neno au nomino la Kiarabu Faisal, soma Faisalun, Faisalan, Faisalin, lenye maana zifuatazo: 1. Mtoa hukumu, mkata shauri, jaji au hakimu. 2. Mwenye ujuzi wa kuchambua na kupambanua mambo. 3. Kinachobainisha na kupambanua baina ya haki na batili. 4. Utambulisho wa kipekee anaopewa mtoto wa kiume baada ya kuzaliwa. 5. Utawala au serikali. 6. Upanga mkali. Na 7. Pigo kuu. Kinachodhihiri ni kuwa nomino ya Kiarabu yani Faisalun ilipoingia katika Kiswahili na kutoholewa kuwa neno Feisal, limetumika zaidi kama jina pekee linalotolewa kwa watoto wa kiume. Tanbihi: Neno Feisal yani Faisal kwa maana zake katika lugha ya Kiarabu linabeba utambulisho wa mtu mwenye mamlaka ya kutoa hukumu na pia kupambanua mambo kiasi cha haki kudhihiri na kuchukua nafasi yake dhidi ya batili. Kwa kuwa neno Feisal au Faisal linabeba maana ya upanga mkali wenye kukata, ni dhahiri kuwa ni silaha inayoweza kusababisha majeraha na hata vifo. Makala haya yametayarishwa na Sheikh Hamis SM Mataka na kusomwa nami Shaban Mwinyikayoka au Mwanaupwa. Shukran sana, wakati mwema.
Beauty, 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 beauty. Feitoto, what a cracker. Boy, oh boy, oh boy.